Ya kutazama taarifa za KTN leo wikendi Jumamosi hii. Wengi wenu mmezoea kuzuru mbuga za wanyama na kujionea wanyama pori nyakati za mchana, lakini unapoamua kuingia mbugani wakati wa usiku, ni nini unachoweza kujionea? Mwanahabari wetu Francis Mtalaki amerejea kutoka maeneo ya Salt Lick katika kaunti ya Taita Taveta katikati mwa mbuga ya Tsavo, na anatupambia makala ya Tembea Kenya kwa kutembea mbugani wakati wa usiku almaarufu Night Game Drive.
Get somebody to manage.
Unapowasili katika mbuga ya wanyama ya Tsavo panaonekana patulivu, lakini katikati mwa mbuga hii ni maeneo ya Salt Lick ambapo watalii kutoka Kenya na mataifa mengine hupenda kutembelea kutokana na kuwa utaweza kuwaona wanyamapori kama vile ndovu, pundamilia na wanyama wengine tena kwa karibu. Lakini patuapo jua na giza kuanza kuingia, baadhi ya watalii huwa wanajitayarisha kutembea katika mbuga hii kujionea wanyama mbalimbali. Kwetu sisi
Tuingie na simiti ama tuingie na hii chini hapo?
tuliamua kuandamana na wao na kukupakulia wewe uhondo wa kuchana mbuga nyakati za usiku.
Game drive ya usiku umuhimu wake ni kwamba utaona wale wanyama ambao sio kawaida kuwaona mchana. Ni wanyama kama kina pangolins, hares, pia wale ambao pia unaweza ona mchana, pia kina simba pia utaona. Chui pia utamuona. Chui kwanza anakuwaga very shy. Kina bushbuck kumuona kidogo mchana inakuwaga shida, very shy, anatoroka kuona.
Yahitaji ujasiri, kwani usiku una hatari zake, na kwa kuwa tuliandamana na askari wa kulinda wanyamapori wakiongozwa naye Richard Obanda, usalama ushwari.
Usiku sana sana utaona mnyama kwa macho yake, maana yanaangaza. Ukimmulika macho inaangaza, na unakuta hivyo ndio sana hata wale poachers huwa wanatumia wakati wanawinda usiku, maana wakati wamemulika mnyama inampumbaza sasa na freeze, anatulia.
Kama dakika 10 za kwanza tulikumbana na simba mchanga anayeonekana kutuangalia na kisha akaamua kujificha, kumaanisha kuwa genge la kuwalinda pia lipo karibu.
Na safety yako pia ni ile behavior ya wanyama ambayo tumesomea, tunajua wakati gani mnyama anaweza kuwa amedhurika kwa attack. Unampatia mnyama space yake na anakupatia space yako. So they must be crawling towards the water point pale kunywa maji.
Tulivyozidi kutembea na kuchana mbuga hii na kibaridi chembamba kutoka milima ya Taita, ndivyo tulivyopata kujionea mengi kuhusu kuzuru mbuga ya wanyama wakati wa usiku almaarufu night game drive.
Must be very lucky.
Tukaendelea na safari polepole na jinsi bwana huyu anavyomulika kwa ustadi, tukawapata chui wawili wakiwa juu ya mti wametulia, pengine wakitegea wanyama kujipatia chakula.
Simba na chui wanakuwaga na ile tunaita home range, ile area yao haswa sana sana. So within that area inaweza kuwa hata 20 kilometers square. So anaweza kuwa anywhere hapo, hiyo 20 kilometers square anaweza kuwa pahali popote. So tukishajua hiyo na tunajua zile mazingira yao haswa pale sana sana wanakuwa na wanawinda, maana wanakuwa territory, hii ni home range yangu, hii ni territory yangu. So tunajaribu kum pinpoint hapo. Alafu kumbuka kuna mchana yote, kuna wale pia ambao wanafanya patrol mchana, walifanya patrol asubuhi, wanajua exactly range pale wako. Na katika patrol tunaangalia pia chini ile nyayo zake.
Bila shaka ndio utalii mamboleo kuhusiana na kwamba unaweza kutazama baadhi ya wanyama ambao huwezi kuwaona nyakati za mchana, lakini unapofika katika kaunti hii ya Taita Taveta ni muhimu kuweza kujivalia magwanda au nguo nzito kama hizi ili uweze kukabiliana na kibaridi chembamba kilichoko hapa. Francis Mtalaki, KTN News, makala ya Tembea Kenya.